Wanasema kutoa ni moyo, kwa sababu ukisubiri mpaka upate, yawezekana hata ukipata usitoe. Sasa naweza kuongea haya kwa sababu ya ile hali ambayo alionayo Diamond Platnumz kwa ajili ya ndugu zake, yani sehemu aliyotoka. Amekuwa akiwakumbuka mara kwa mara. Japo kuna maneno mengi sana ambayo watu wanazungumza pembeni kwamba huyu jamaa anajifanya anatoa msaada, lakini kumbe huo sio msaada, anakwenda kuchukua baadhi ya nguvu zake na kujiongezea katika ufalme wake. Na maanisha hizo pesa ambazo anazigawa, watu wengine wanasema kwamba anakuwa anaongezea nguvu zake, yani anachukua nyota kwa hao watu ambao anawapatia pesa. Anakupatia pesa, lakini hiyo pesa ameshainuia, yani ameinenea mambo yake kwamba atakayeipata yeyote basi huyu awe tayari yuko chini yangu. Na ndio maana sometimes kuna kipindi akiendaga baadhi ya maeneo kwenda kufanya show, kunakuwa kunatokea na watu wengine kuanguka, kuzimia. Na nakumbuka ilikuwa 2019 ilitokea mpaka mtu alikufa kabisa, ni maeneo ya Tandale huku ambako ameenda kutoa msaada tena sasa hivi pale kwao ilitokea watu walikanyagana mpaka kufariki, kupoteza maisha yao. Sasa kinachoendelea sasa hivi, huyu jamaa japo ana moyo wa kipekee sana, japo na maneno mengine mengi wanamtengenezea, wanamzushia, mimi binafsi naweza nikasema kwamba ni moyo tu ambao alionao, kwamba anachokipata anagawana na wenzie, yani anachokipata anajaribu kugawana na kushare kwa watu ambao wako chini na wenye uhitaji, japokuwa mpangilio wake wa ugawaji wa fedha kidogo unaleta shida, kwa sababu mtu mwingine mpaka ameifikia hiyo pesa ameipata, na ukiangalia pesa yenyewe ambayo anaipata ni shilingi 10,000 ya Kitanzania. Anapewa, anatabasamu, anafurahia na anaondoka. Japo sijui kwa wewe ambaye una akili zako timamu uko vizuri, unaweza ukagombania wakati mwingine mpaka kuminywa mbavu mpaka umeipata hiyo pesa. Imekuwa imekuchukua muda mrefu sana. Mtazamaji, hii hali ambayo huwa anaifanya Diamond Platnumz, wewe unazungumziaje? Japo wengine wanasema kwamba bora angefanya tu labda kuandaa iftari, au kama sio iftari basi angeandaa chakula cha wale kwa pamoja. Yani kunakuwa na mpangilio ambao unaeleweka, kama vile wanavyofanyaga watu wengine, wanakuwa na mpangilio jinsi ya kushare na watu, yani kushare love, yani kuonyesha mapenzi kwa mashabiki zake, na wanakuwa wako pamoja. Sasa yeye Diamond, na ndio maana watu wengine wengi wanamchanganya kwa hiki ambacho anakuwa anakifanya, akigawa pesa lazima kutokee vitu vya ajabu. Na ukiangalia mazingira yenyewe jinsi watu wanavyo mpaka amefikia kwenda kuipata hiyo pesa, msukumano ambao anakuwa ameupitia na ameupata inakuwa ni shughuli kubwa sana mtazamaji. Kwa hiyo haya mambo ndio maana watu wengine wanakuwa wanakosa imani na hiki ambacho kinakuwa kinafanyika na huyu jamaa mashuhuri sana nchini Tanzania kwa muziki, ambaye amefanya kubadilisha muziki wa Tanzania. Naweza nikasema Bongo Flava ameifanya ing'are katika upande wa Afrika, lakini pia hata duniani, kwa sababu huyu jamaa ameweza kufanya na ameshirikishwa na wasanii wengine wengi sana walioko mbele, lakini pia amewashirikisha kwenye kazi zake. Japo ili umshirikishe msanii wa mbele, basi lazima uandae bajeti yako ya kutosha, ili jamaa aache kazi zake zingine aingie studio, na hiki kitu huyu jamaa ameonyesha kuthubutu na kukifanya hicho kitu, na ndio maana amepewa heshima yake kubwa sana. Lakini kwa mengine ambayo yanatokea ni ya kawaida na ni ya kibinadamu, kwamba hakuna jema ambalo utalifanya kwa mwanadamu likaonekana ni jema, hata ukilifanya jema litaonekana ni baya. Yaani jambo lolote utalifanya kwa mwanadamu litaonekana baya. Ukifanya baya watakusema, ukifanya zuri watakusema, yaani usipofanya watakusema vile vile kwamba huyu jamaa anaringa, anapata pesa, lakini hizi pesa zake huwa hashei na watu wengine. Kwa hiyo huyu jamaa ni mchoyo. Ukienda kugawa, ukigawa katika vile ambavyo watu hawajapenda, watakusema huyu jamaa anagawa pesa zake za anatoa kafara za kikafara au za freemason, basi anajaribu kurudisha pesa zake kupitia kwa hao watu ambao anakuwa anawagawia. Kwa hiyo hakuna ambalo utalifanya duniani mwanadamu akalifurahia. Kwa hiyo fanya moyo wako unavyopenda na unavyojisikia, watakachokisema wanadamu achana nao, endelea na mambo yako, mwangalie Mungu. Mtazamaji, kwa huyu jamaa na jinsi anavyokuwa anajitahidi kufanya na kwa jinsi anavyokuwa anaonyesha mapenzi au upendo kwa jamii yake ambayo inamzunguka, na ukiangalia wasanii wengi wanalishwa na watu wa chini sana.
Pengine unaweza usinielewe. Watu ambao wanakuwa wanasikiliza kazi zao kwa mara nyingi ni mashabiki ambao kipato chao ni cha chini mno. Yuko chini, yuko radhi anunue bando aweke akatazame kazi ya mtu fulani, yani inamaanisha aingie YouTube akaitazame. Lakini pia mtu anapotazama kazi zake huko YouTube, jamaa anazidi kufanya mauzo makubwa kwenye platform hizo na hata kwenye platforms zingine watu wanakuwa wanaangalia au wanasikiliza kazi zao, tofauti na watu wengine wakishua, yeye amekaa anaangalia kazi za watu wengine huko mbele, anaweza kaa anakaa anamwangalia Jay-Z, Drake na watu wengine ambao huenda hajawahi kuonana nao, lakini kwa watu ambao ana uwezo wa kuonana nao na akapiga nao story, either hata kwa kupiga nao picha, yeye hawezi kusupport. Lakini kwa hawa watu wasanii wa Bongo Flava na wanakuwa kwa hiyo mashabiki zao au wanunuzi wakubwa wa bidhaa zao ni watu wa kipato cha chini mno, na hao watu ndio wanaokuwa wanapenda kazi zao. Na kwa wasanii kwenda kurudisha fadhila kwa watu wao ni kitu ambacho ni kizuri sana na kinatia moyo. Kwa hiyo mtazamaji, wewe mtazamo wako kwa hiki ambacho anakuwa anakifanya Diamond, mara nyingi anafanyaga kwenye birthday, lakini sasa hivi tumeona ameweza kufanya katika kipindi cha Idi, yani siku kuu ya Idi ameweza kufanya hicho kitu, kugawana kitu alichokipata na washikaji wa mtaani, yani inaweza kuwa ni baba, mtoto, jirani, nani. Na mara nyingi huwa anapendaga sana kwenda Tandale, na hiyo sehemu wanamsema sana huyu jamaa kwamba hiyo sehemu ndiko alikofanyia tambiko na mazindiko yake mengi, kwa sababu huko ndiko alikokuwa anaishi. Kwa hiyo jamii ya pale wengi wanamfahamu vya kutosha. Kwa hiyo sehemu hiyo anakuwa anafanya mambo yake mengi ya kuonyesha nguvu fulani hivi, yani sehemu hiyo ndiko anakojulikana sana huko Tandale. Mtazamaji, una maneno yoyote, una kazi, kitu chochote, dukuduku lolote kuhusiana na hiki ambacho huyu msanii mkubwa kabisa nchini Tanzania Diamond Platnumz amekifanya au anakifanya, kuonyesha mapenzi kwa washabiki zake na kuonyesha love, ili tu kugawana kila ambacho amekipata na watu wale wanaomzunguka. Kwako hii imekaaje? Unazungumziaje? Je, imekaa kichawi au kishirikina? Yani inamaanisha kimekaa kutoa kafara au imekaa kisadaka sadaka, au ni unahisi kwamba labda ni Freemasonry ndio wanaomwagiza akafanya hivyo? Na nikukumbushe kwamba kuna wasanii wengi sana pia hata wa Marekani na wasanii wengine wakubwa wanakuwa wanafanya haya matukio kwamba anarudisha fadhila kwa jamii yake inayomzunguka, kila alichokipata anakwenda kugawana na wenzie. Na hii imeonekana kwake msanii wa hip hop duniani, naweza nikasema hivyo duniani, Drake. Drake aliwahi kufanya wimbo wake fulani hivi kama unaofahamu unaitwa God's Plan. Ile ngoma ilifanya yani vitu vyote ambavyo vimeonekana kwenye hii video ni kwamba amevifanya ni reality kabisa, yani ni ukweli na ni uhalisia. Amegawa pesa kwa watu wenye uhitaji na ameweza kusomesha watu kupata scholarship, lakini pia amegawa gari zake na kutoa zawadi kwa watoto wengi, na kitu ambacho huwa kinafanyika kawaida sana kwa hawa wenzetu. Kwako wewe imekaaje? Unaweza ukashare na sisi kwenye comment, utuambie mtazamo wako nini, na sisi tukajifunza tukajua. Tuambie hapo. Asante, endelea kutazama video zilizopo kwenye akaunti kwa sababu lengo letu kubwa ni kukufanya uburudike na upate burudani. Asante, bye bye.